Hii ni Uzima Wako TV. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni James Sikanyika kutokea hapa Uzima Wako TV. Leo ninalo tafakari fupi sana ambalo litazungumzia pale unapokataliwa fanya hivi. Pale unapokataliwa fanya hivi. Unajua, katika ulimwengu huu ambao tunaishi, wapo watu ambao hawajui wewe ni nani. Wapo watu ambao hawajui Mungu amekuumba kwa makusudi gani. Wapo watu ambao wanaiona leo yako. Wapo watu ambao wanakukadiria kwa viwango na upeo wa macho yao, lakini pasipo kujua Mungu ana makusudi gani mpaka akakuumba. Leo ninakupa kanuni hii moja ambayo na wewe napenda uitumie katika maisha yako. Pale unapokataliwa fanya hivi. Unapokataliwa katika jamii, unapokataliwa na wazazi, unapokataliwa na rafiki, unapokataliwa na mchumba, unapokataliwa na yeyote yule ambaye ulitegemea ya kwamba anaweza kuwa pamoja na wewe, fanya hivi. Hebu samehe kwanza waliokukosea. Samehe kabisa, maana kusamehe hupasua jipu la kinyongo. Kama vile Yesu alivyowasamehe waliokuwa wakimsulubisha, tunaweza kuwasamehe walio tuzuru pia. Unaweza ukapata tumaini kutoka katika kitabu cha Wakorinto, Kolosai sura ya 3 mstari wa 13. Lakini roho ya kulipiza kisasi huwa na madhara kwetu sisi wenyewe. Kadri tunavyoshinda ubaya kwa wema, sisi wenyewe tunaponya roho zetu. Ni katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19 mpaka 21. Kwa hiyo rafiki yangu, wewe ukikataliwa, wewe ukinyanyaswa kwa namna yoyote ile, wewe samehe, lakini lipa jema pale unapotendewa baya. Hii itakuwa ni jambo kubwa sana. Usije ukasubutu kutenda baya kwa baya pale unapotendewa baya. Tenda jema kwa baya na wewe utatunukiwa jema sana na Mungu wa mbinguni. Tunamuona Yusufu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50, ule mstari wa 20. Ni kisa kirefu sana ambacho kinazungumzia maisha ya Yusufu ambaye aliuzwa na nduguze kule utumwani, akaishi maisha ya tabu, na ndugu zake walifanya hivyo kwa sababu alikuwa na maono makubwa sana kuwaliko wao, kuwazidi wao. Hata wewe pengine unaweza ukawa na njozi, maono makubwa na maarifa mengi ambayo pengine yakapelekea watu kukutendea mambo mabaya kulingana na vile tu ambavyo wanaona ukifanikiwa, ukifanikisha utawazidi, ukifanikisha basi wao wataibika kulingana na vile ambavyo wao wanapenda wawe juu tu. Lakini tunamuona Yusufu sasa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 50 mstari ule wa 20. Yusufu anatoa jibu la upole pamoja na mengi ambayo ametendewa. Anasema, nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Kwa hiyo hata kama mtu atakutukana, mtu atakuzalilisha, ebu wewe mjibu vizuri, mtendee mema na usilipe baya. Wewe ukikataliwa mpendwa na wanadamu, yupo Mungu mwenye makusudi makubwa sana, anayekupenda, anayekujali na ndiye aliyefanya mpaka leo ukawepo hapo. Kwa hiyo acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaijua kesho yako, hakuna mwanadamu ambaye aliyekuumba naye kaumbwa. Mungu ndiye aliyekuumba. Share ujumbe huu na wengine wapate tumaini na faraja la kudumisha imani kwa Mungu ya kwamba yeye ndiye aliyewaumba na chochote kile kisiwe sababu au kikwazo kukwamisha ndoto na malengo na maono ulionayo, bali Mungu na akubariki, akuzidishie, awe faraja kwako. Zaidi ya yote, unapopitia mazingira haya, jisogeze karibu na Mungu sana kwa kusoma neno lake. Mimi ni James Sikanyika.
Mungu akubariki kutokea hapa Uzima Wako TV. Wakati mwema.